Akijaribu kutoa kisu, I was like, akichukua, akienda kujaribu kuchukua kisu, I was like, mimi ama wewe ndo mtu kati ya mimi na yeye, mmoja wetu lazima atachukua hiyo kisu.
So alisimamisha.
Naitwa Ann Wahu. Nilikuwa nimetoka kwa nyumba at around 9. I was expected in Nairobi. I was having an interview today by midday. So venye nilikuwa natoka kwa estate, I happened to meet this boda guy.
Estate ni wapi?
Estate yetu iko place inaitwa Great Rift, alafu ni Kiamunyi. So this person happened akanipita, kuna junction. So the T like akapita nyuma yangu akaenda, alafu after a while nasikia piki ina turn, like ina turn. No, he came from behind akanichukulia handbag. I had monkey bag and a handbag. Akachukua, lakini I wanted this job, like nimekuwa nikigojea hiyo interview. So I said nakwaga tunaambiangwa wakikuja unawapatia tu usiuliwe, si ndio? Mi I said leo kaa ninakufa, I'm dying for my son, my mom and my sister. Lazima ningeenda tu kuchukua hiyo interview. So nikamshika kwa mabega. Akijaribu kutoa kisu, I was like, akichukua, akienda kujaribu kuchukua kisu, I was like, mimi ama wewe ndo mtu kati ya mimi na yeye, mmoja wetu lazima atachukua hiyo kisu.
So alisimamisha bike alafu akaona sasa kuchukua kisu sasa.
Alijaribu kusnatch bag, mi nikakwamilia. Yes, nimewahi ambiwa wakikuja we waachie bag, lakini I needed that job. So lazima tu ningeng'ang'ana na yeye. Nikamshika from the shoulders nikiwa behind yeye, juu that place is a safe place. Hapo kuna wanajeshi na wamekuwa wakisaidia watu wakiibiwa. So nikasema I'll buy time kaa nimemshika before afikie kisu, is either yeye achukue kisu ama mimi nichukue kisu. Lakini if I have to do this, I'm dying for my son. Naenda job, ye job yake ni kuiba, let me deal with him. So nikapiga nduru kaa nimemshika na nivuta mpaka kamanage kupindua piki, juu obvious angetorokea kwa highway, lazima angerudi huku kwa vichaka. Nikamshika kabisa for like 8 minutes, tulikuwa hapo tunang'ang'ana. Venye aliona watu wameanza kuja, akajitahidi akaachili bag, anataka kutoa kisu na anataka kuendesha bike. Definitely hiyo haiwezekani. So nikamshika, akanishinda nguvu, alafu sijui alitupa bag wapi, sijui what happened, lakini alimanage kunipitia juu ya chest na bike yake na akaenda. Lakini there was this one guy mwenye alikuwa kwa stage wa bike, akamfollow, akamfuata kabisa places kunaitwa Baraka Mustard Seed, wakamshikia kwa highway, karibu na highway. Hakukuwa hata na bag yangu sasa, akapigwa, akaulizwa iko wapi bag, anasema amepea mwenzake. Hivyo ameshikwa hapo hivi amegongwa. Mi hata kenye inanisumbua ni what I have seen, sijui how nitaacha kuona, like nashtuka hadi that person amegongwa, akapigwa kabisa, anarushwa kwa moto, anatoroka, akavunjwa kidogo kidogo, akachomwa hadi akakufa.
Maybe
You were in pursuit wakati alikuacha pale, mliweza kumfuata nyuma?
Mi niliachwa nikilia, people wakaendelea na yeye, alafu venye walimpata before wamchape wakaniita.
Oh, ukakuja kwa simu.
Yeah.
Oh, walikuwa wakamshika na wakakuita umuone.
Wakaniita ni muidentify na yeye pia akaniambia, "Madam, ndakulipa," so anajua ameniibia.
So
You were able to recover your things?
Yes?
Uliweza kurecover vitu zako?
Yeah, bag alitupa, somebody akaokota akapeleka kwetu. That is my home area, so people know me. Yeah.
what's the difference, what's the distance between, umesema Great Rift Valley, umesema umeishi wapi?
Unaona Grand Winston, naishi tu nyuma ya Grand Winston.
Okay.
Yeah.
Hapo ndio tukio lilifanyikia?
Oh, so
Yeah.
So Grand Winston alafu akakuja akashikwa. So kitu ilifanyika Grand Winston Hotel hapo ni
No, ni ya hiyo area Kiamunyi tu, Kiamunyi.
Kiamunyi. Oh,
Alafu sasa akashikiwa, unaona ukiwa kwa the main highway hiyo ya Eldoret hiyo, akashikiwa hapo somewhere akitaka kujoin now the highway.
master.
Bike yake ikachomwa na yeye pia akapigwa, akapewa time aseme pali simu iko, akusema, na ilikuwa na documents zangu, so mi nilikuwa nalia, sikuwa nataka kujua hata kama nimeumizwa.
Okay.
Mi nilikuwa tu nataka nirudishie, mi hata sitaki kumjua juu simjui, niende zangu. Hivyo tu ndo akakufa. Amefika by the way tu, nilikuwa nyuma naletwa hosi na yeye ako mbele kwa sketch ya polisi, ameuawa, amekufa hivyo.
For now umetoka hospitali.
Yeah.
Kwa hosi kumekuwaje?
Well, those people are the best, plus the police wenye walileta, hata sijui ni wa station gani, lakini they have made sure nimekuja within less than 15 minutes, everything ilikuwa imechekiwa, my chest ilikuwa imechekiwa juu nilikuwa na pain, wamenipeleka x-ray, wamekuja wameni nurse hizi wounds, naona niko na wounds, wameni nurse zote, wameni encourage, wameniambia that was nice, yani tu wamekuwa the best. This is PGH, yes, they are the best wote, the female and the males, yeah.
Sasa hii hali yako ikoaje hali yako?
I'm feeling good. The only issue ni what I saw. Aki iko tu hapa kwa kichwa yangu. I don't know. I just need sijui nilale niamke alafu nione kama nitaweza kusahau.
Ni injury gani kubwa umekuwa nayo?
Hii hapa hivi na venye nasikia ndani ya chest vile amenikanyanga na bike. Yeah.
Pale kwa scene watu walisema magoti hawakushua kama iko. How is it? How can you utawajibu aje?
Sorry?
Pale kwa scene walikuwa wanaona kama uko na injury kubwa kwenye goti.
Yes.
How is your knee now?
My knee is okay, sijapata kuvunjika, alafu like sisikii uchungu. Doctors wamenipea injection ya pain, nasikia niko poa, na pia wameniambia wananipea dawa. Yeah.
Hapo Kiamunyi, how is the security situation?
I've been hearing hakuna, sometimes hakunanga security fiti, lakini tunaambiwa tujichunge. That's why simu yangu ilikuwa kwa bag na nilikuwa sionyeshi watu, like unajua ile yenye unafunzwa tu na wenzako, akiona simu labda ndo anakujia hivyo, lakini si recall bado ule serial killer bado alikuwa hizo ma area, so the place is not good, is not bad, lakini hawawezi si wa huko. One thing juu this other huyu mwenye ameuawa, people were saying anafaa kwenda Kaptembwa, na alikuwa na request, "Please msiniue, nipelekeni Kaptembwa police station, ndapigia mtu atakuja, ndakulipa simu," hivyo. So these people are coming from elsewhere to come rob us huku juu. Yeah. To my mom and the people, yani my home area people, especially that one boda guy. May God just bless you all. Aki sijui without you ningeweza kupata vitu zangu ama ningeweza kufika je hosi. Alafu to the police au police, I don't know ni wa station gani, lakini may God just bless them. Wamenipeleka first aid kwa pharmacy, wakanitoa, wakaniambia Medi is the best hospital to come to kwa sababu iko na all the things za x-ray and everything. May God just bless them and the doctors here. They are so encouraging. "Oh madam, you did it well. At least tumeondoa one problem na we bado uko alive. We thank God." I just feel so good. May God bless them and my family, all of them wako hapa na wengine wanakuja. I'm so grateful and to God, thank you so much. Yeah.